Members of Parliament from the coastal region reiterated their support for the Operation Linda Nchi but decried the restrictions imposed on open sea fishing, noting it would deprive residents of the coast of a key source of income. Early this week, the government imposed restrictions on seafarers and fishermen, including registration of all boats. The MP said the restrictions can be misused to victimize locals.
Sababu moja kuu ambaye watoto wetu wameingia ama ndugu zetu wameingia katika vikundi hivi ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira na umaskini. Sasa tusikandamize while tunaenda kupiga vita kumaliza, lakini we now opening another door kwa wao kudanganywa kifedha kwa sababu hawana namna. Na ikiwa wao wanategemea uvuvi, inamaanisha kwamba riziki yao imesimama.
Joho said Kenya's efforts in Somalia should preserve the bigger picture, including the economic deprivation that caused many Kenyan youth to join Al-Shabaab.
Hii itakuwa ni shida kubwa sana kwa sababu haswa Lamu wavuvi ndio wengi. Namba 2 ni pato ambalo wanalipata kutokana na maisha yao. Ikiwa leo wavuvi wote kuanzia Kwale, Mombasa, Malindi na Lamu waambiwe wasende kuvua, na kweli wote ni wazalendo, lakini watapata shida ya maisha.
The MP said during the emergency conditions imposed by the operation, coastal fishermen should be compensated for the loss of business at sea. The MPs further urged the government to arm local people on Lamu Island under the Kenya Police Reserve Program to enable them defend themselves against infiltrators from Somalia. Ken Arthur Wekesa, KTN, Live at 1.